Mimi siku hizi naita DIT MIT ya Tanzania kwa sababu katika Tanzania nchi yetu ni chuo hiki ndio kinatoa wataalamu wa masuala ya teknolojia na masuala ya engineering. Kwa hiyo tunajilinganisha na MIT ile ambayo iko Marekani, lakini ulinganifu huo pia unatupa chachu ya kufanya kwamba tufanye vizuri na kufikia level kama hiyo. Kwa kuwa leo nilikuja kutembelea chuo hiki kuona shughuli zinazofanyika, lakini pia kuwapa mwelekeo wa serikali uko wapi kwenye masuala ya mafunzo ya teknolojia pamoja na TVET na vocational training. Kwa hiyo tumejadiliana kwa pamoja na uongozi wa chuo mwelekeo wa chuo ambapo unapaswa kwenda. Ukweli ni kwamba tunafahamu serikali yetu inapitia mitaala na mitaala inawezesha sasa, ikishapitishwa itawezesha kuzalisha wahitimu ambao wana mafunzo ya amali lakini na mafunzo ya elimu jumla. Sasa chuo hiki cha DIT kitakuwa na uwezo sasa wa kusaidia kuchukua wale wanafunzi ambao wanahitimu sekondari ya chini kwenda kuchukua mafunzo ya kitaalamu ya teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji chuo hiki kijiimarishe, kiongeze miundombinu, kiongeze ubora na weledi wa walimu, lakini pia kiboreshe miundombinu kwa ajili ya kuaccommodate wanafunzi hao. Kwa hiyo tunaanza kufanya maandalizi ya kuweza kuwapokea wale wanafunzi ambao watahitimu kwenye ngazi za chini kwenye masuala ya ufundi au amali kuja kusoma katika ngazi za juu kwenye vyuo kama hivi na vingine kama MUST, kama Arusha Technical na vingine vingi ambavyo serikali yetu sasa hivi inavijenga. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na kile ambacho nimekiona hapa. Tuna timu nzuri ya wataalamu wazuri ambao wamejipanga, lakini tunaamini wataweza kujipanga na kufanya vizuri zaidi. Tunatamani tufike kama MIT, kwa maana hiyo chuo hiki lazima kijipange vizuri kwa rasilimali watu, lakini pia miundombinu na vifaa. Lakini cha kufurahisha ni kwamba tayari chuo hiki kina vifaa vyote vya kufanya teknolojia mbalimbali ambazo zitatatua matatizo mbalimbali. Hapa tuliposimama ni space, ni sehemu ambapo wavumbuzi wa aina mbalimbali baada ya kutambua changamoto zilizopo katika jamii. Kwa mfano hapa nimekutana na vijana ambao wanavumbua namna ya kutengeneza kifaa cha kujifunzia kwa wanafunzi ambao wanapiga sindano za ganzi kwenye uti wa mgongo. Walitambua kwenye hospitali, kwenye shule zetu na vyuo vyetu, wanafunzi wanaosoma kozi hiyo hawana kifaa teaching model kuweza kujua zile spine zimekaa namna gani. Lakini kupitia ubunifu wa vijana hawa wameweza kutengeneza teaching model, na sasa itawawezesha wale wanafunzi wanaosoma kozi hiyo kuwa na kifaa cha kujifunzia kwa kuangalia tu ile model imekaa namna gani, kuona zile spines zimejipanga namna gani. Kwa hiyo sasa wataweza kujifunza kwa urahisi wakiwa na kifaa halisi cha kujifunzia. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba kuna initiatives za namna hiyo. Lakini pia tumetembelea kampuni. Katika vyuo vichache ambavyo vina kampuni, basi hiki ni kimojawapo. Chuo hiki kina kampuni ya kutengeneza bajaji kuanzia mwanzo. Kuna kampuni hii, ndani ya kampuni hiyo pia wanatengeneza, wana assemble, wanakusanya vifaa mbalimbali ambavyo vimenunuliwa sehemu mbalimbali na kutengeneza bajaji, lakini pia wanatengeneza spare parts kwa ajili ya matengenezo ya bajaji. Na ukweli ni kwamba wanatumia hizi chupa za maji tunazozitupa. Chupa za maji ambazo tunaona watu wanakusanya, kumbe yale marundo makubwa ambayo watu wanabeba huwa wanaleta DIT. DIT wanayeyusha zile chupa za plastiki ambazo tunaziona mtaani na wanatengeneza vipuri kwa ajili ya bajaji na kwa ajili ya magari ya aina mbalimbali. Kwa kweli tumefurahishwa sana na maendeleo haya makubwa ambayo chuo hiki wanakifanya, na tunaamini kwenye kampuni ile watakwenda kuzalisha kipato cha kutosha kwa ajili ya uendeshaji wa chuo, lakini endapo vipuri vile vinauzwa nje ya nchi, basi watakuwa na uwezo wa kuingizia nchi yetu fedha za kigeni. Lakini pia tumetembelea miradi ya ujenzi. Tunajua chuo hiki ni mnufaika wa mradi wa EASTRIP, na chuo hiki kinaandaa Center of Excellence, kituo cha umahiri kwenye masuala ya TEHAMA. Tumeona majengo yale yanaendelea vizuri, lakini nimewahamasisha sana mkandarasi pamoja na mshauri elekezi kwamba ujenzi huo ufanyike kwa haraka na kwa ubora unaotarajiwa ili malengo ya ujenzi huo yaweze kutimia, lakini pia tuweze kupata fedha nyingine kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta ya elimu ya ufundi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya kumweleza tu maendeleo ya Taasisi, ametoa maoni na maelekezo mbalimbali jinsi ya kuboresha utendaji kazi wetu na maono yetu yaboreshwe ili tuweze kweli kufikia hizo ndoto ambazo tumesema tunataka kuwa MIT of Africa. Hiyo ndio slogan yetu. Kwa hiyo ametupa maelekezo mbalimbali na sisi tumeyakubali na tumemwahidi kwamba tutayatekeleza, na akija wakati mwingine tunaweza tukaripoti hatua ambazo tumefikia. Ni safari ndefu kwa MIT kwa sababu MIT ni taasisi kubwa sana duniani hapa. Actually inaongoza kwenye vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo ndoto hiyo lazima tuchape kazi kweli.